Kabisa Kipepeo, unachokisema uko sahihi. Hivyo basi, kichukue hichi kiti anachokilingia, nenda kakihifadhi ndani. Sawa? Sawa, kichukue.
Usiogope, angalia vizuri hapo.
Kumbe huyo mtoto ni mjinga kiasi hichi, na bila shaka yeye ndo atakuwa mwizi wa kiti.
Ndiyo, hiki kitoto ndio kilichokuja kunifanyia upuuzi nyumbani kwangu. Sasa basi, nataka unisikilize kwa makini. Kwa kuwa umekubali kuingia kwenye chama changu cha uchawi, na huu utakuwa mtihani wako wa kwanza. Nataka uende mtaa kwa mtaa ukamtafute huyu mtoto, na ukisha muona, nataka uniletee taarifa. Usimfanye kitu chochote kile. Na ukishaifanya hii kazi yangu, basi nitamwachia mke wako. Na maanisha mtaenda kuishi kama zamani pasipokuwa na gubuza yote. Na hisi utakuwa umenielewa.
Sawa mheshimiwa, mimi nimekuelewa. Nitafanya kazi yako kama ulivyoniambia, ila nakuomba nikishamaliza kazi yako utimize ahadi yako kama ulivyoniahidi. Umwachie mke wangu, maana huko aliko anateseka sana.
Unaweza ukaenda. Cha usiku. Nini tena? Mbona mbio mbio? Kuna nini unakotoka?
Mama, nimeshajua mtoto alichukua kiti anapokaa. Na pia inavyosemekana yule mtoto Kisauti anamuita mjomba. Maana yangu kwamba ni mtoto wa dada yake.
Ah. Hata kumtuma Sele akakitafuta hicho kitoto kilichobeba kiti changu ni kazi bure. Kumbe huyu Kisauti mpuuzi ndo amekituma kipwa chake hapa kijifanye kinauza maziwa ili kinichezee mchezo. Sasa nitamuonyesha.
Mama, hapa tabidi tufanye mpango kurudisha kiti mikononi mwetu.
Hapana. Cha usiku, unanifahamu vizuri mama yako. Kwenye swala la huruma nilishafeli. Naenda kumchukua Mariamu. Leo leo namuua.
Mama, waliosema hasira hasara hawajakosea. Sasa naona wewe hapo unakula hasara.
Hapana cha usiku. Lazima nimuue Mariamu ili tule hasara wote. Yaani Kisauti ale hasara na sisi tuwe tumekula hasara basi. Hapana cha usiku. Lazima nimuue Mariamu ili tule hasara wote. Yaani Kisauti ale hasara na sisi tuwe tumekula hasara basi.
Mjomba, wanataka muue mdogo Mariamu. Fanya jambo basi, warudishie kiti chao. Make mwadao ana roho mbaya.
Kipepeo, shusha pumzi kwanza. Sawa? Nisikilize kwa makini. Kama kweli Mwadawa anataka kumuua Mariamu, muache amuue.
Na kingine, usiwe na wasiwasi, wewe nenda kaendelee kucheza, sawa? Mwadawa, acha kunitishia. Unachokifanya unaendelea kukoleza moto, na moto huo utakuwakia wewe mwenyewe. Oh, unakitaka kiti chako? Unakipenda eh? Sasa basi, unajua nini cha kufanya. Mlete mdogo wangu uje unikabidhi, na mimi nitakukabidhi kiti chako. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sele, kuanzia muda huu tunavyoongea hapa, mke wako kasharuhusiwa, yupo nyumbani kwako, unaweza kwenda kumuona.
Cha usiku. Hivi unaongea kweli au unanitania? Ina maana mama yako amekuruhusu mwachie mke wangu?
Sele, kwanza naiona hii sura nilivyokaa hapa, unaona ninadanganya danganya. Sasa kama unataka ujue sina utani, toka nje ya makubaliano yetu, kitakulamba wewe pamoja na mke wako. Potea, potea!
Mke wangu, namshukuru sana Mungu kwa sababu umerejea salama. Kiukweli nilikuwa nimebaki mpweke sana hapa nyumbani. Yaani hata mtu wa kunipikia nilikuwa sina. Sasa hivi nashukuru na kuona upo na kifurushi na bila shaka unaenda zako sokoni kuleta mahanjumati. Kipindi umeondoka hapa, kiukweli nilikuwa nasononeka sana. Nikapambana kwa nguvu zangu zote na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikaweza kukurejesha tena. Ila huyu mwanamke aliyekuwa amekuchukua ni mtu mbaya sana na ni mtu ambaye hatakiwi kabisa kuishi kwenye hii dunia. Sijui hata anaishi vipi kwenye dunia yetu tunayoishi.
Nini? Yaani umesemaje? Sijakuelewa vizuri. Eti kwamba umefanya kila kitu kwa ajili yangu au umepambana kwa ajili yangu mimi? Wewe mwanaume ni chizi. Ulichonipambania zaidi ni nini? Zaidi mimi mwenyewe nimepambana mpaka kurudi hapa. Wewe upo tu na enjoy na maisha mengine. Huna hata habari wala ushtuki. Yaani wewe ni mwanaume ni wa hovyo.
Cheupe, umepatwa na nini mke wangu? Yaani pamoja na juhudi zangu zote kupambana kwa ajili yako usiku na mchana bila kulala, lakini huoni umuhimu wangu? Unafikia hatua ya kunizungumzia maneno kama haya? Au bado zile dawa za yule mchawi zitakuwa kwenye kichwa chako? Unahitaji tiba, sio bure. Mimi nimepambana kwa ajili yako muda wote.
Eti nimekupambania umuhimu. Umuhimu gani uliofanya wewe? Zaidi ya upumbavu tu mmoja uliokuwa unafanya. Zaidi ya kufanya umalaya wako. Unachukua wanawake huko, unawaleta unakuja kulala nao humu ndani. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Mshenzi. Yaani ungejua ninavyokuchukia wewe. Na pia kama huna mada za kuongea na mimi, naomba uniache.
Kisauti, nimefanya kama tulivyokubaliana. Nimemrudisha Mariamu. Kwa hiyo ningeomba kiti changu ili niweze kuondoka.
Mwadawa, ni kweli umetimiza ahadi yako, lakini kuna jambo moja nataka nikuombe. Kama ukilifanya, basi na mimi nitafanya kama unavyotaka. Nitakupatia kiti chako kisha utaondoka. Nenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwako, kawaachie na wale misukule ambao wamebaki. Baada ya hapo, njoo hapa nikupatie kiti chako. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nikawaachie misukule yote? Kisauti, haikuwa makubaliano yetu, lakini ulisema nimrudishe Mariamu kisha unipatie kiti changu. Sasa inakuwaje unasema nikaiachie misukule yote? Kwani wale nao ni ndugu zako? Amna, usinifanyie hivyo. Ili mradi nimemleta ndugu yako. Wale wengine wewe hawakuhusu. Naomba unipatie tu kiti niondoke. Kusiwe na mambo mengi.
Mwadawa, ni kweli hatujakubaliana hivyo, lakini mimi ndo nimetaka ufanye hivyo, na kama ukifuata hivyo, basi nitafanya ambacho nakitaka, la sivyo sitakuwa nasalia mtume na wewe. Na kama unahisi natania, hata huyo Mariamu unaweza kumchukua kuondoka naye. Baada ya hapo, kama ukikaa ukajifikiria na ukaona inastahili kufanya hivyo, basi utaenda kuwachukua huyo misukule wengine, utawaachia, kisha utaniletea Mariamu hapa, nitakupatia kiti chako. Full stop. Hivyo unaweza kwenda. Mariamu,
Abe.
njoo. Kaa kwenye hicho kiti. Naomba unisikilize kwa makini, na nitakayokuambia naomba yakae kwenye hicho kichwa chako, na sio yaingilie huku yatokee huku. Umeona hicho kiti ulichokalia ni kiti cha yule mshirikina. Hata we kukalia hapo kuna namna nimefanya, ndio maana umekaa. Hivyo basi, naomba ukae hapo hapo mpaka nitakapokuambia nyenyuka. Kuna mahali naenda, kwa hiyo nakuomba sana zaidi ya sana, usije ukatoka hapo. Usije kuwa nasema hili baadaye wewe unafanya hili, tutakosana. Nakwambia kabisa tutakosana. Nadhani wewe mwenyewe unafahamu ulipokuwa kule nini kilitokea na ulipitia mangapi. Kwa hiyo fanya kama nilivyokuambia.
Kaka, mimi nikuahidi tu kwamba sitonyanyuka kwenye hichi kiti. Kwa matatizo yalionikuta na mambo nilopitia, ama kweli binadamu muangalie usoni tu. Yaani yule dada na uzuri wake wote, lakini mateso alikuwa ananipatia. Kwani uweze hata ukaamini kama ni mshirikina. Kwa ndo shaka kakaangu. Mimi hapo sitonyanyuka. Nitakaa hapa hapa.
Mariam, usinipe ahadi za mdomoni. Inatakiwa uzungumze kutoka moyoni, kwa sababu moyo ndo unasema ukweli.
Hivyo namfuata Kipepeo sehemu, sichelewi sana, tamchukua tu kisha nitakuja naye hapa. Hakikisha Mariam, nakwambia kabisa, hakikisha utoki hapo mpaka nitakaporudi. Sawa?
Kaka, kwa hiyo niamini. Tatizo si kiti. Kukaa tu hapa kwenye hichi kiti, mimi siwezi kunyanyuka. Nitakaa hapa hapa, wewe utaenda utarudi utanikuta. Mimi nakuahidi kakaangu, sitonyanyuka kwenye hichi kiti. Kwa ondoa shaka.
Cheupe, kama ambavyo unaona muda umeenda sana na njaa zinauma. Nimejaribu kuangalia angalia hapa ndani, lakini sijaona chochote cha kutia tumboni. Yaani huwezi amini, hapa nilipo nina njaa sana. Vipi, bado hujapika? Cheupe, mimi nazungumza na wewe alafu uko bize tu na simu. Mbona umebadilika sana? Eh? Mbona hukuwa hivyo? Kwani umepatwa na nini wewe?
Sele. Sele. Wewe Sele. Sitaki kuongea sana. Na usinifanye nikaongea sana. Eti kuwa una njaa. Una njaa? Mimi nikusaidiaje? Kipindi mimi najipambania mpaka kurudi hapa. Wewe ulikuwa busy una enjoy. Nenda ka enjoy na malaya zako. Mimi siwezi kukupikia na siwezi kukufanyia kitu chochote kile. Kawaambia leo malaya zako waje kukusaidia kukupikia. Unaniona mimi eti kanipikie. Na siwezi kwenda kuunguza uso wangu kwenye moto. Hivi unanionaje? Nimejipambania mpaka nimerudi hapa. Wewe uko busy na malaya zako, unazurura tu barabarani. Mimi niko nateseka. Sitaki kusikia kitu chochote na sina msaada wowote ule na wewe. Nenda kaendelee kuenjoy na mambo yako.
Lakini Cheupe, mbona
Lakini nini? Lakini nini? Toka kwanza, sitaki kukuona kwenye macho yangu. Nimesema toka. Watu wengine sijui wakoje. I miss you too mpenzi. Au nizidi mimi? Amna bana. Sio kwamba nimekususa. Kuna matatizo yalinipata mwenzako. Ndio maana ukaona kimya. Najua siwezi kukuelekeza kwenye simu, ila amini kuwa tukionana nitakwambia. Amna mpenzi wangu. Ni maelezo marefu sana. Tukionana nitakuelekeza kila kitu. Hebu tuachane na mambo basi. Unakumbuka siku ya wapendanao tujaonana? Alafu uliniambia kwamba kuna zawadi yangu. Kosa tunafanyaje ili niweze kuipata? We. Kwa utanipa hela ile zawadi kwa imeharibika. Kwa hiyo sasa hiyo hela mimi naipataje? Umesema upo wapi kwa Mama Kipinde? Hasa mpenzi, lakini hapo kwa Mama Kipinde na hapa mbona kuna hata umbali? Njoo basi unipitishie, nipo mwenyewe, kaka ameondoka. Ah, usiondoke bwana, mimi nakujua ukiondoka hiyo hela utaitumia. Sikia nikwambie. Ah, usiondoke basi, mimi nakuja, natoka hapa nyumbani sasa hivi.